아직 아무런 소식.
Vipi Lady Hong amerudi? Anasema hapana, sijapata taarifa zozote. Nini ambacho unamaanisha?
벌써 궐로 돌아와 있어야지.
Nilikuwa nataka mpaka sasa hivi Lady Hong tayari asharudi.
어서 알아보거라.
Basi hebu ufanye upelelezi haraka ujue. Haya. Sasa inakuwaje? Wakati huo wow! Lala. Watu walale chini. Che. Huyu alipigwa kitu. Shit. Bwana anasepa. Kumbe binti ilikuwa anatakiwa arudi katika jumba la kifalme. Sema sasa ndio hivyo, malkia kambana. Kwa hiyo laiti kama binti angeambia kwamba asubiri edha malkia atangulie, yeye angerudi katika jumba la kifalme. Sasa malkia anatetemeka kweli kweli. Anaamini kwamba kijana wake atakuwa tayari ashafika katika eneo la tukio. Sasa tuangalie inakuwaje. Basi huyu anakuja kumwona binti yake.
궐
Eti malkia ameondoka kwenye jumba la kifalme.
내일이 관상감에서 정한 네.
Che. Sasa bwana we.
비하셔도
Mzee analeta fujo kweli kweli. Malkia ameondoka katika jumba la kifalme. Kwa nini? Kuna kitu gani? Bwana anakuja kusanuka kitu hapa.
산으로 도주한 걸 판무관이 쫓고 있사옵니다.
이번 기회를
Basi taarifa zinaletwa kwamba yule bwana anafuatiliwa. Sasa lazima akamatwe.
전하, 홍숙이 마마께서 다 옵니다.
Mfalme, nimesikia kwamba eti Lady Hong anafuatilia, yupo pamoja na Malkia. Nini ambacho nazungumzia? Lady Hong msafara wake unazidi kusonga mbele. Japo alikuwa anataka Lady Hong arudi kijanja. Lakini sasa ndio hivyo. Acheni kutembea. Basi wakafika hapa. Hapa ndo tukio ambapo litatokea. Umeona eh?
마마, 여기서부터는 산길이라 가마가 올라갈 수 없답니다.
Sasa Malkia anaambia kwamba hawezi kutembea na nini na usafiri wake.
된 장소.
Kwa hiyo sasa hapa ni kwamba wanatembea kwa mguu.
여기서부턴 걸어가야만 한다네.
Malkia anasema jamani, kuanzia hapa tutatembea ni kwa mguu. Kwa hiyo watatembea kwa mguu mpaka sasa watakapofika huko. Haya.
자,
Basi twendeni.
잠시만.
Subiri kidogo.
중전마마께서 가실 길인데 먼저 호위들을 보내.
Hii ni njia ambayo hapo utapita.
않게.
Sasa labda kwanza kabisa labda tutume walinzi wakafanye msako, tuangalie kama kuna usalama huko mbele.
으쓱합니다. 뜻을 없네.
Malkia anasema hapana, si muhimu, haina shida. Binti alitoa wazo labda watumwe walinzi wakafanya kwanza ulinzi huko mbele waangalie kama kuna usalama, lakini Malkia alikataa. Mnyama anakimbia. Yuko na bonge ya bunduki hapa sasa ndio sehemu ya kufanya tukio baba. Sheka target kama ifuatavyo. Wewe. Ghafla pale pale unakuja vijana wa mfalme.
야,
Nyinyi kina nani? Ghafla. Jamani kwa huku. Bwana anataitishwa pale pale, mzee amewekwa chini ya ulinzi. Hatimaye nimekuona wewe, mpuuzi ambao unaua watu. Unaua watu afu kuna enjoy, eh? Sasa jamaa amekamatwa, inakuwaje? Binti alimpatia ishara kwamba ajisalimishe. Dondosha bastola yako, surrender binafsi. Ajisalimisha, akafanya hivyo. Jamani mbaya. Pale pale. Tazama sasa anavunyanyua hiyo bastola. Hapo. Wewe akaivuta mzee kimauza mauza, kumbe ni mchawi balaa. Mchawi wa hatari. Akamweka binti target. Che! Mbona jinsi alivyoivuta hiyo bunduki? Mwanangu, ngoja uone. Angalia kwa makini eh. Basi ilikuwa hivi. Hapo, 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 hapo. Wewe. Che! Na mwisho kabisa naweka target mshenzi huyu. Basi target ni kwa Lady Hong. Ha! Ni heri afanye kazi ndo akamatwe. Mwisho kabisa anaachia ngoma hiyo, anafitua. Hiyo. Hapana mwenyewe. Ghafla. Tulisikia tumlio wa risasi. Nani kapigwa risasi? Ngoma imemnyokea binti mzee. Hii ni sehemu ya 46. Karibu katika sehemu ya 47 mzee mzima. Ni Skills DJ ndani ya nyumba, ni Mkorea Mweusi na kukaribisha katika ambayo inafuata 47. Picha hii hapa iko mwishoni mwishoni jamani, iko mwishoni. Tumebakiza wiki mbili za mwisho kabisa tufike final episode. Na kuna picha nyingine mpya kabisa ambayo tutakapomaliza hii nimekuandalia picha kali sana ambayo wanaita Play Girl. Nakwambia hivi, nini faida ya kudanga na nini hasara ya kudanga? Utafahamu katika picha hiyo ambayo inaitwa Play Girl. Bonge la picha, utajifunza mengi sana wewe kama mwanamke. Usikose sehemu ambayo inafuata, sehemu ya 47 kama kawaida.